Anapokosekana mchezaji, timu inatakiwa kuendelea kudrive hata kama kuna baadhi ya watu wamekosekana, na ndio hicho ambacho mpaka leo kinawafanya Yanga wamekuwa bora pale, ni kwa sababu ana uwezo wa kumaintain team. Nitakupeni mfano mdogo tu kabla sijamaliza. Leo hii changamoto ambayo inaikumba Simba ni nini? Simba wanakumbwa na changamoto kwa sababu wanaosajili ni wengi, ndio maana unakuja wanashindwa kumwajibisha nani wa kusema alikosea kwenye kusajili, na ndio maana unakuta hizi pande mbili zinazofanya sajili bado kila msimu zinasajili vile vile tena, kwa sababu hakuna mtu mmoja ambaye katengenezewa mfumo wa kuwajibishwa. Leo hii Young Africans wote hapa tunajua mtu ambaye yuko frontline kwenye usajili ni rais wa club. Kwa hata ikitokea kuna usajili umefanyika ambao sio mzuri, sio viwango vya Yanga, rais anajua yeye mwenyewe wapi alikosea kwenye kusajili, then anairectify mistake yake msimu ujao isijirudie. Lakini ukienda upande wa pili, Simba kila mtu anasajili. Mwisho wa siku inachotokea, kila mtu analeta mchezaji ataka kuonekana yeye aleta mchezaji mbaya, na lawama itaenda kwa kocha au ataangushwa jumba bovu mchezaji. Kwa hiyo mimi kwa klabu kama Yanga leo hii ukiniambia kuna mchezaji anakosekana na timu bado ina uwezo wa kupata matokeo, kweli mimi nitaungana na mwalimu Romain Folz hapo. Hata yeye mwenyewe anachokipenda ni huko kutokutabirika na wapinzani.
Sawa. Upete.